Niwaambie tu ndugu zangu Waislamu na wananchi kwa ujumla wa Tanga kwamba Mungu anaweza akakupa neema, lakini ile neema inatakiwa uichunge. Kama alivyosema yule msemaji, idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am. Unapokuwa wewe katika neema fulani Mungu kakupatia, kazi yako ni moja tu, kuilinda na kuichunga chunga ile neema. Sasa mama ni neema kwetu sisi, kilicho juu yetu na wajibu wetu ni kuichunga ile neema na kuihifadhi ile neema ili iweze kudumu na ilete matunda yanayotarajiwa kuletwa na neema hiyo. Mwenyezi Mungu amhifadhi, amlinde, amuondoshee makero mbalimbali na mambo magumu, na ampe baraka na kufuzu na kufaulu katika mambo yake, yeye pamoja na wasaidizi wake. Kwa namna ambavyo nimezungumza na watu mbalimbali, mashehe, walimu, viongozi wa taasisi mbalimbali na Waislamu wote kwa ujumla, inaonyesha kuridhishwa na ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimshukuru Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ambaye yeye siku zote na mara nyingi na hasa katika ziara hii alihakikisha kwamba sisi tusikose kufika katika eneo hili la mkoa wetu wa Tanga kama watu wa Tanga kwa ajili ya kuja kuipa nguvu ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akuhifadhi na akulipe.
Niungane na mkuu wetu wa mkoa wa Tanga, dada yetu Batilda, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa makubwa aliyotufanyia kwenye mkoa wetu. Kumbukumbu za watu wengi zinaonyesha haijapata kutokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda katika mkoa kukaa wiki nzima, lakini kwetu tumepata bahati hiyo, na si kukaa tu, kuja kufanya kazi kwa maslahi ya mkoa wetu wa Tanga. Kiukweli Wanatanga tunayo kila sababu ya kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, Mwenyezi Mungu atawilishe umri wake ili tuendelee kufaidi matunda ya uongozi wake kwa hekima na busara alizonazo. Lakini pia mwisho kabisa, japo sio muhimu, tukushukuru mkuu wetu wa mkoa wa Tanga. Wewe umekuwa ni kiungo muhimu sana kwa maendeleo ya mkoa wetu pamoja na kamati yako ya usalama. Kiukweli Wanatanga tunajivunia sana uwepo wenu. Nyinyi ni watu wema, watu waungwana, mnamwakilisha vema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama chama chenye serikali, kiukweli tunafarijika sana kuona mambo yanavyokwenda kwenye mkoa wetu, namna ambavyo mnaishirikisha jamii. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Tumie fursa hii katika kukaribisha, nimwombe Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, atujalie mapenzi yenye nuru yanayonawirisha mioyo, lakini atujalie toba kwa njia ambayo inafuta madhambi, atujalie dhikri katika stara ya kustiri aibu za waja wake, atujalie Qur'an kuwa siraji kwa kuangaza njia kwa yote, kwa wote, kwetu sote, lakini atujalie tuwe waja wake ambao tunamuomba aturuzuku sisi na wazazi wetu, wanetu na wapenzi wetu, na atuhakikishe kwamba riziki hii inakuwepo sasa hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aturuzuku imani ya kweli, yakini ya kweli, riziki pana yenye yeye ambayo inaweza ikatusitiri katika kuondoa ufukara, lakini nyoyo zenye unyenyekevu, atujalie ndimu zitakazotaja sana mema, lakini halali inayopendeza na heri nyingi, na dua zenye kutakabaliwa, na nyumba zenye amani, imani, na miili safi isiyo na maradhi wala Mabalaa. Ee Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe vyote, tunaomba tutakabilie dua yetu. Amin. Karibuni.
Jina naitwa Salma Mohamed, natokea Tanga Pongwe. Tunashukuru
Usiogope, namshukuru Rais Samia Suluhu Hassan
Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea kwa kutualika futari.
kualika futari.
Asante, Mungu ambariki.
Toa shukrani kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu amzidishie kwa kile ambacho alichokitoa, maana yeye ndiyo ametukumbuka katika yani kila siku na anatukumbuka kila saa na kila dakika, na tunamshukuru sana. Mungu amzidishie kwa kile ambacho alichotuwezesha kama futari na vitu vingine. Tunamshukuru, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ili amzidishie, ili aweze kufanikiwa katika miaka mingine, atuongoze vizuri, na Mungu amuongezee kipato, na Mungu amzidishie kwa kile ambacho alichotupa.
Shukuru sana Mama Samia kwa kutufuturisha saumu yetu leo ya kwanza. Azidi kukupa maisha marefu, akuongezee umri wenye kuzidi kutupambania. Mama Samia.